Huwa aitwa Miraji ama uitwa nani?
Naitwa Miraji.
Ehe.
Hapa ni mimi naitwa Miraji.
Ehe.
Hapa tuko Jomo Kenyatta Republic Beach, kwa jina nyingine ni Pirates.
Mhm. Ehe.
Karibuni sana, tunawakaribisha.
Kwa nini kapatiwa jina Pirates?
Kwa sababu ni hiyo jina Pirates ilikuja kwa sababu ya ile hoteli.
Mm.
Hiyo hoteli ambayo iko hii next ndio Pirates.
Ile iko pale hivyo Pirates, eh? Eh.
Lakini hapa ni Jomo Kenyatta Republic Beach.
Biashara ikoaje hapa sasa hivi?
Kwa saa hii sasa ndio tunaitarajia, manake saa hii shule imefungwa, ndio tunaanza saa hii.
Mhm. Mm.
Lakini kwa hizo siku zote hakuna biashara, kumefungwa.
Mhm. Mm.
Saa hii mabati pia imetoka.
Kulikuwa na mabati kila mahali wakati wa COVID.
Kulikuwa kumefungwa, watu hakuna kuruhusiwa watu kuingia kwa beach.
Aha. Security saizi inakaaje huku?
Security saa hii iko sawa, watu wametulia, hakuna shida yoyote.
Mm. Mhm. Mm. Watu wengi husema Mombasa ukija ni tamu, lakini kutoka ni ngumu.
Kwa sababu sasa ni akili yako, kwa sababu raha ikikuzidi usahau nyumbani, hivyo ndio utaharibikiwa.
Eh. Ehe.
Lakini ukijua ni nini umekuja kufuata, utarudi nyumbani.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo wakaribisha watu Mombasa.
Nawakaribisha sana Mombasa raha.
Ehe. Mombasa raha. Wewe wafanya nini hapa?
Mimi nauza soda, maji, nakodisha viti.
Ehe. Eh. Ehe. Kiti moja hera ngapi?
50 tu.
50 bob. Soda ni 50.
Soda ni 50 pia.
Kwa hivyo kila kitu ni 50 50.
Tunaanzia price yetu tunaanzia 50, maji kubwa ni 100.
Mhm. Mm. Haya basi. Haya, mwasikia huo ni mchuzi mmoja hapo hivi katika ufuoni, eh? Ukitaka kujua lugha ya ufuoni vizuri. Na hapa kando yangu pia niko naye mwingine anauza madafu. Vipi kaka? Kaka, salimia watu hapa, waambie uitwa nani?
Poa sana, poa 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 poa. Mimi naitwa Parisa.
Waambie uitwa nani? Parisa.
Eh, Parisa kutoka Kampala.
Parisa kutoka wapi? Mhm, Kampala.
Kambala, Kampala, Kampala ni Uganda, huku ni Kikambala, Kikambala, Mombasa Kikambala.
Kampala. Kikambala. Ehe.
Eh,
Hiyo ni Kilifi County.
Hiyo ni Kilifi County, eh?
hiyo ni Kilifi County
Naona unauza madafu.
kabisa.
Ndio ile, shika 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 madafu, shika madafu yako.
Madafu ndio hiyo, madafu yangu ndio hii hapa. Madafu yangu ndio hii hapa.
Mhm.
Eh,
Waeleze madafu ni nini?
madafu ni matunda tu ya ukisikia coconut, madafu ni coconut yenye haijakomaa ndio inaitwa madafu.
Oh, yenye hajakomaa.
Ikikomaa ni coconut, tunatumia kupika nayo, sawa.
Mhm. Mhm.
Na ikikauka zaidi tunatumia kwa mafuta ya nazi, kutengeneza mafuta ya nazi, coconut oil.
Oh, kwa hivyo nazi iko na kazi tofauti tofauti.
Iko na kazi tofauti tofauti, unaweza pikia na unaweza kutengeneza mafuta
Mhm. Mafuta, uh-huh. Mafuta ya kupikia ama pia nywele.
ya kujipaka tu, si ya kupikia, ya kujipaka.
Na pia kupika, ya kupika.
Kwa kupikia pia, ya kupikia pia inatoa eh.
Mhm. Haya, so inasaidia nini hii madafu sasa?
Madafu inasaidia figo, kibofu ya mkojo, pipe ya mkojo na kama
Ai, goja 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 goja. Ati madafu yasaidia nini?
figo, pipe ya mkojo. Kama unalima mama eka 2 utalima eka 4 kwa mama. Hii ni natural. Hii ni kitu natural, yes.
Eh, hii ni natural.
Kwa hivyo pendeni sana madafu.
Mm.
Madafu ni kitu mzuri sana kwa mwili.
Ehe.
Inasaidia upande wa afya ni mzuri kabisa.
Aha, upande wa afya ni mzuri kabisa.
Pendeni madafu sana.
Miraji anasema ati kama ya kwamba unalima mama eka 2 utalima eka 6. Hiyo mambo ya kwamba kweli madafu.
Kwa kulima heka hizo heka hapo amechemsha kwa kulima heka, lakini sasa hiyo ni matunda ambayo inasaidia mtu kwa mwili wake.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza inatengezwa mafuta, jambo la pili inasafisha figo, jambo la tatu hata kama una yellow fever, una tani ile yellow nini, ukikunywa madafu inasafisha.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Alafu ya nne, hiyo shedi yake wamama wanatengeza bango, wanatengeza vipuli, yaani tuseme huu mmea mnazi wote una faida, hakuna kitu ambayo una waste.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Mti yake ni mbao, hizo vijiti unatengeza toothpick, unasuka unatengeza mabamba hiyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mnazi ni kitu muhimu
Hiyo
Mhm.
pwani.
Kwa hivyo madafu yake hiyo maji si ati inaongeza nguvu za kiume.
Hii inasafisha kama
inasaidia nguvu.
Hebu tu goja goja, huwa sema wasema yasaidia nguvu, lakini mama ako hapa.
hiyo pipe yako. Ushasikia? Sikia.
Mm.
Kama wewe kwa hiyo pipe una chembe chembe yani ya uchafu.
Mhm.
Ushasikia una bakteria fulani, hiyo inasafisha inatoa.
Mhm. Aha.
Lakini sio kwa inaongeza, ni wewe mwenyewe huo uko perfect.
Mhm.
Unakula chakula bora, utaperform kama vilivyo.
Ehe. Utaperform vizuri. Kwa hivyo si we bwana basi we kaka watuambia yaongeza nguvu za kiume hii.
Kwa sababu hii ni chakula, mimi naamini kwa kuwa hii ni chakula natural na nishawahi kutafuna hiyo coconut na nikafanya kazi mzuri.
Ehe. Mm. Eh.
Sasa inasaidia kabisa, inasaidia.
Ulifanya kazi vizuri. Shamba ilisemaje?
Shamba ilikuwa safi kabisa, nililima eka karibia 4.
Ilifurahia shamba.
Shamba ilifurahi kabisa.
Na ulikuja kugundua ya kwamba madafu ndio ilisababisha uweze kulima ekari 4.
Ni kwamba nilitumia ndio maana nikahakikisha.
Eh. Lakini yule mama ametuambia kwamba haina Hiyo haiwezi ama yeye ni
Inaweza kwa sababu ina mambo mengi sana, inasaidia, ina faida nyingi sana kwa mwili. Kama vile nimekuelezea inasaidia yellow fever. Ukiwa na chembe chembe za uchafu ya njia ya mikojo inasafisha. Sasa mimi pia hivyo vitu ni ukweli kwa sababu ni kitu ninatumia na ni kitu inanisaidia, lakini upande wa kulima pia asiseme ni uongo, kwa sababu hawezi sema ni ukweli, kwa sababu yeye ni
Aya, asante sana. Kwa hivyo uza madafu, madafu moja ni hela ngapi?
madafu ni shilingi 100 tu brother.
Kwa hivyo mtu akikuja baharini ama hapa ufuoni, sasa atafute nani?
Atafute Captain Manyota ama Charo,
Atafute Captain Manyota ama Charo. Na pia muuzaji madafu, na ukitaka mahali ya kupumzika na soda, tafuta Mirija.
muuzaji madafu. Kwa mama nani
Miraji mwenyewe ako pale hivyo.
Miraji, mama Miraji.
Asanteni, tutazungumza baadaye na pia tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Wacha tuingie baharini pia tuogelee. Nasikia hii maji ya chumvi pia ni dawa.
Kabisa
Ukiweza kuoga na hii mchanga pia inakutoa bacteria.
kabisa kabisa, ni ukweli kabisa.
Au ni uongo? Kwa hivyo maji ya chumvi iko na
Ndio maana ukiangalia pale watu wanajipaka hiyo mchanga, hata ukiangalia sehemu ile watu wanaendelea kujipaka, hiyo ni dawa kabisa.
Miraji, ni kweli maji ya nini mchanga ukijipaka inasaidia mwili?
Mwili wako. Na ukitembea huku kwa bahari ni kama ambaye uko mazoezi na unatengeza viungo vyako. Huwezi Na ukiogelea pia ni kama ambaye uko gym, hata kama wewe ulikuwa ni dufudufu unakuwa strong.
Za mwili. Ndio maana wasichana wa
Kwa sababu utakapoingia ndani ya maji leo, ukifika nyumbani utalala kama ambaye ulikuwa unakimbia hapa mpaka huko.
Ah, ndio maana wasichana wa Mombasa wanapenda kutembea wakitingisha viuno.
Sasa ile huwa ni maumbile ya mtu, kama kiuno yako haiwezi enda, haiwezi tingishika.
Si mimi nimesema, anaitwa Miraji mwenyewe. Kwaherini, wacha mimi mwenyewe niende nikatembee pale hivyo, alafu then baadaye tutaweza kuzungumza. Sawa?